Biha, tuburudishe nayo. Lisanu halina yaqulu arihna minha. Leo sisi tunasema tupumzishe nayo, maana labda tupumzike. Angalau ingekuwa natoka mtangazaji anasema jamani, kusali basi pumzikeni, watu wangeingia barabarani wakasherehekea. Lakini Mtume anasema arihna biha. Kwa nini Mtume anasema hivyo? Anasema kwa sababu ju'ilat, anasema hubbiba ilayya min dunyakum atib wan nisa, mimi Mwenyezi Mungu amejalia katika dunia yenu ninavyovipenda ni manukato na wanawake. Salla alaika Allahu ya arhamar khulqi. Hamsalii Mtume? Maana kuna watu wengine wanasema shekhe yule anapenda wanawake. Sasa mimi na Mtume sawa bin sawa. Hadithi ya Mtume, Rasulullah anasema hubbiba ilayya min dunyakum atib, manukato. Tia manukato, manukato, usinuke mbele ya watu, mbele ya ndugu yako. Na Mtume alikuwa anachukia kuambiwa ananuka. Kilma hiki kilikuwa kinamkera Mtume kwamba kuna harufu mbaya inatoka kutoka huko, na ndio maana wakaagana Sayyida Aisha na Sayyida Hafsa. Alipoingia Mtume nyumbani akasema ashumu raihata almaghafir, kuna mti unaitwa maghafir, juisi yake tamu lakini harufu yake mbaya. Wakasema tunaisikia harufu hiyo ukiingia ya Rasulullah. Mtume akasikia vibaya, akasema la, ni asali nimekula, na kuanzia leo sili tena asali, ni haramu kwangu. Kama wake zangu wanapata harufu mbaya kutokamana na kile nilichokula, basi sili tena. Hataki Mtume, nataka kila mara asikie kunanukia kwake, anataka kusikia kwamba ni mazuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Akaharamisha asali Rasulullah. Mwenyezi Mungu akamlaumu akamwambia, ya ayuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Kwa nini unaharamisha kitu ambacho Mungu amekuhalalishia? Unataka radhi za hao wake zako, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Mtume anasema hubbiba ilayya tib wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Anamaliza katika hiyo hadithi anasema, na nimejaliwa kwamba mawazo yangu, furaha yangu, kitulizo changu cha macho ninapoingia katika sala. Sisi tunapoingia katika sala ndo mahala pasimanzi na huzuni, na sasa tukimpata yule imamu anaghani, anafanya na idgham na iqlab na idhar na yote. Sasa imamu yule anapenda sifa, wallahi anapenda sifa. Ukienda pale unasimama mpaka unataka kuanguka. Nini? Wote ni uvivu. Waqumu lillahi qanitin. Kama we unapata ile halawa ya Qur'an, vumilia, subiri kidogo, mpe na yeye muda kidogo. Na sala ya Mtume ilikuwa ni fupi, ulikuwa unajua ni fupi kiasi gani? Salatu tarawih hutaki kusali kwa sababu watu wanasali juzu nzima, na wewe unataka kusali qul huwallahu ahad na alhakumut takathur. Na leo utasikia hadithi hii utasema kumbe kusali kwa qul Allah ni bora kuliko juzu, kwa sababu ya uvivu wako, kwa sababu ya advantage ya watu wengine, maneno anayachukua kwa sababu ya advantage kuchukulia hivi vitu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qurratu aini fi salah, kitulizo cha macho yangu napoingia katika sala. Alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na wale ambao wanaupinga au wanaupa mgongo batil, uovu, sihri, maasi, madhambi, laghwi, upuzi, jambo lolote la upuzi wao wanalipa mgongo. Wa idha marru billaghwi marru kiraman, na wakipita mahali kuna upuzi upita kirama, maana yake wala hawageuki, kwa sababu hawana wakati wa kupoteza juu ya mambo ya upuzi. Hizi ni sifa za muumini, marru kiraman. Na hawa watu miongoni mwa batili ambazo zinaonekana katika dunia pia huzipa mgongo. Na moja katika batil, ulama tafsiri wamesema ni shirki, ushirikina, ambao leo mtu akitaka cheo serikalini anaenda kwa mshirikina, anaenda kwa mganga. Kesho kuna uchaguzi, nataka nipate cheo, lete milioni 5, anapeleka. Mimi nataka niwe mkurugenzi katika kampuni fulani, mimi nataka niwe imamu, hata wengine niwe imamu katika msikiti. Wanarogana kwa sababu ya kuwa imamu katika msikiti.
Maana imeonekana hii kazi ya kuwa imamu hii kuna pesa nyingi sana. Hamuoni maimamu kanzu zao zinang'ara, wana makoti makubwa makubwa, wanaendesha gari kubwa kubwa, anafanyaje? Sasa kuna competition, angalau pia mtu afike katika daraja ile. Kumbe wala hakuna mambo kama yale. Lao mtu angejua asingetamani. Anasema ma qabiltu al-imarata illa kama yaqbalu al-muttaru akla al-maita. Sayyidina Umar anasema wallahi sikukubali kuwaongoza watu, nilikubali kama vile ambavyo yule aliyopata chakula ni mfu tu ndo chakula chake akala, ndivyo nilivyokubali mimi kukuongozeni. Siku tayari. Na hakuna mtu yoyote alisema bwana, mimi ndo ninayefaa, mimi ndo mzuri wao, mimi ndo nichagueni. Wale walikuwa wakichaguliwa hawataki hasa, wanaambiwa lazima ukae hapa, hii imara hii. Sisi tunagombana na tunatafuta na ushirikina. Utakuta mara nyingine usiku mtu ametumwa, nende kazike samaki huyu baada ya kumkafini katika kaburi la mtoto mchanga aliyezikwa leo. Ukiona watu wengi mara nyingine makaburini, usifikirie tu wamekuja kuzika, wanauliza aliyekufa nani? Mtoto mchanga. Leo imetimia ile ahadi yetu. Usiku atakuja, atalifukua, atamzika samaki. Samaki amekafiniwa kama binadamu, ameambiwa ukifanya hivyo utapata cheo. Mtume anasema man ata arrafan au kahinan wa saddaqahu bima qala fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtu mwenye kwenda kwa mganga au fundi kwa Kiswahili chetu ajue kwamba amekufuru yote aliyoteremshiwa Mtume Muhammad. Wewe unaenda kuomba utajiri kwa mtu ambaye ukiingia hiyo nyumba yake lazima uiname, kwa sababu mlango wenyewe hakuna. Kibanda kimeshikiliwa na nguzo moja tu. Huna akili wewe, alafu unasema nataka nipate utajiri. Nipe utajiri. Si angeomba yeye, angeanza kupata yeye akajenga nyumba ya ghorofa. Huoni huyu kama ana njaa anakwambia lete kuku na mbuzi? Hajala huyu kuku mwaka mzima, umekuja wewe. Wewe vitu vingine akili zinakuwaje? Kweli kweli, mara nyingine Mwenyezi Mungu ndio maana anatuambia afala taqilun, hamtumii akili? Nimekupeni akili hizi kwa sababu ya kuzitumia. Utapata masala mengine na huyu mtu hili imekuwaje hapa, afala taqilun? Akili zinatofautiana nao. Ndio yule mwanamke aliulizwa na mudira wake wa isaf katika isaf first aid, akamuuliza, binti, nakuuliza, idha btala abnuki miftaha albayt madha tasna'in, mwanao akiumeza ufunguo wa nyumba utafanya nini? Yule akamwambia saadkhulu min babin nafidha, nitaingia dirishani jikoni. Tizama suala liloulizwa na tizama jawabu lake. Mwanao akimeza ufunguo wa nyumba utafanya nini? Anasema nitaingilia jikoni katika dirisha, nitapita kupitia dirishani la jikoni. Wala hakushughulika huyu mtoto itakuwaje, nitamfanyiaje mpaka ufunguo utoke, operation au nini. La, hakutaja kabisa yeye nyumba yake na vipi ataingia nyumbani kwake mtoto, wala la, kwa sababu akili hakuna pale, akili nyingine hazina akili. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema afala taqilun, afala tatadhakkarun, afala tubsirun, afala tasmaun. Na hii yote ni kuonyesha mwanadamu ile aya aliyopewa, alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Nataka Mungu azitumie tools hizi au silaha hizi katika manufaa yake, azitumie nao. Kwa hiyo khashi'un, wale wenye kufanya khushu'i na kutulia katika sala zao. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na wale ambao wanaupa mgongo laghu. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wanatoa zaka. Tupo watu hatutoi zaka na tuna uwezo wa kutoa zaka, na zaka ni nguzo, sio ruzuku, sio kwamba mtu ni ihsani anafanya, la, ni lazima utoe zaka katika mali yako, katika mazao yako, katika biashara yako, kwa sababu ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Mamalaka nisaba, kwa yule ambaye atafika kiwango cha kutoa zaka lazima afanye hivyo. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Mtume alikuwa akiamrisha hasa watu sahaba, nendeni kwa fulani na fulani na fulani watoe zaka. Watu wanakwenda. Siku moja alimtuma sahaba wake Omar na sahaba mwingine kwenda kwa Khalid na Abbas na bwana mwingine katika wanafiki wa Madina, kachukuliwe zaka. Watu wakaenda kwa Khalid, Khalid akasema sitoi zaka. Watu wakashangaa, Khalid Saifullah al-Maslul anasema hatoi. Wakaenda kwa Abbas, Abbas akamwambia mimi sitoi zaka, ami ya Mtume. Wakaenda kwa yule bwana mwingine, yeye akasema zaka mimi sitoi. Wakarudi kwa Mtume baada ya kukusanya zaka kwa wengine waliotoa, akasema kuna watu watatu tena wanakuwa wanaripotiwa, ya Rasulullah, watu watatu wamekataa kutoa zaka. Nani na nani? Khalid ibn al-Walid Abu Sulaiman. Nani mwingine? Abbas ibn Abdul Muttalib ami yake. Mwingine nani? Rajulun akhar min al-ansar al-munafiqin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Abbasi msimuulize, Khalid msimuulize, lakini huyu bwana yeye alitoa ahadi. Kwa nini wasiulizwe wale? Kwa nini? Anasema amma Khalid, Mtume aka explain. Anasema Khalid huyu kaeka wakfu mali yake, kuna farasi zaidi ya 100 wako katika fi sabilillah, kishatoa. Sasa kilichokuwa wakfu tena kinatumika kwa ajili ya Allah, mnataka kitolewe zaka nini? Abbas ameshatoa zaka yake ya miaka miwili, kuna deni lake tumelikopesha kuonesha kwamba zaka inaweza kutolewa in advance. Basi Mtume aka explain hawa tayari hawa sasa waliona kukuelezeni nyie mambo haya hamtoelewa. Kwa hiyo wao wamejua mkija mkiniambia hivi mimi nitafahamu, na nimefahamu. Zaka zao hawa tayari. Khalid ni mujahid. Khalid ni mujahid fi sabilillah, na mali yake ameitoa ni wakfu katika Uislamu. Lakini huyu nakumbuka aliahidi akasema, Mungu utakaponipa mali nitatoa zaka. Sasa Mungu amempa, amekhalifu ahadi yake. Ndizo zile aya za Qur'an zinasema, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum Allahu min fadlihi bakhilu bihi. Tukiwa Mungu akitupa pesa, mali, utajiri, wallahi nitakuwa mstari wa mbele kutoa mali, kutoa zaka. Wakati huo hana kitu. Na tupo wengi tunaofikiria hivi, mie sina tu, lakini ningekuwa nacho wala msingepata tabu. Huyu akipata ni yeye ndo wa mwanzo kukimbia watu. Kama huyu bwana Mwenyezi Mungu asema falamma atahum Allahu min fadli bakhilu bihi watawallaw, anasema wakapa mgongo wakafanya ubakhili. Allah sema faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Mwenyezi Mungu akawapiga mihuri katika nyoyo zao kwa sababu ya ahadi walizozitoa hawakutekeleza na kwa sababu ya uongo waliomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo walladhina hum lizakati fa'ilun, lazima utoe zaka we mu'min. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Na hapa ndipo palipokuwa na kibarua kikubwa, kwa sababu Mtume anasema aktharu ma yudkhilu an-nasa aljannata taqwa Allahi wa husnul khuluq, mambo yatakayowapeleka watu peponi kwa wingi ni ucha Mungu na taqwa na husnul khuluq, na tabia njema. Wa aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara al-lisanu wal-farj, na kitu kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi ni ulimi na utupu. Ulimi na utupu, zina na kusema uongo. Hicho ndicho kitu kitakachowapeleka motoni kwa wingi. Leo ni ajabu ukisikia kijana amefika umri wa miaka 20 hajazini, huwa ni kiroja sana, na wenzake huwa wanamfukuza mpaka maskani. Unatoka wapi wewe? Ejio lofika ndo hujui hata mwanamke, usije tena hapa. Washamba washamba nyie. Na kwa sababu gani basi imekuwa ni kama kitu cha kawaida, imekuwa kama ni kitu ambacho manake mtu lazima afanye hivi. Sasa hivi vitu Mtume saa salam alipoteremshiwa aya hizi ameambiwa na waumini, kama ni waumini, yahfadhuna furujahum, wanahifadhi tupu zao. Kuhifadhi tupu ndo baraka zinakuja, kheri zinakuja. Mwenyezi Mungu anakupa basira, anakupa nur kabla ya kuonana naye siku ya Kiyama. Na kuna watu walisifika, Sayyida Maryam alayha salam radhiyallahu anha, Maryam mamake Isa. Tizama Mungu anamsifu na nini katika Qur'an.
Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Alipata Mungu kwamba message ifike, amsifu Bibi Maryam kwa haya. Shau bishai yudhkar. Zamani bwana mmoja alioa, kenda akaoa, baada ya muda akafariki yule bwana. Mkewe baada ya eda karudi nyumbani kwao. Kapita mume mwingine kwenda kumposa mwanamke yule. Baada ya kumposa wazee wakakubali, baada ya kumshauri binti yao, akasema mimi nimeridhika wazee wangu na mume ambaye mnamtaka nyie, radhi zenu ni radhi zangu, mmezipata kwa kile ambacho mnakitaka nyie. Basi wakamuita mchumba, wakamwambia basi kisha kubali harusi siku fulani. Baadaye kabla ya harusi, binti akamwambia wazee wake, nataka mumfikishie mchumba wangu message hii muhimu, mwambieni kwamba mimi ndio chuo changu cha mwanzo. Kwa hiyo akisema hivyo anamaanisha kwamba huyu si mzoefu katika baadhi ya mambo, ndio chuo chake cha mwanzo. Kwa hiyo uwe na busara, na namuhusia kijana yoyote akipata mke ambaye ndio chuo chake cha mwanzo awe na busara. Kwa sababu gani? Kuna wengine majanini, na majanini unafikiria kama majanini maana yake ni sifa. Nikuta sehemu nyingine wameandika majanin maskan, yani maskani ya wenda wazimu. Na wao wamesikia neno tu majanin wanachukua. Uliza nini maana ya majanin? Ni jamu ya majnun. Majnuni mmoja, majanin wengi, plural yake. Sio kusema maneno neno tu hujui maana yake. Ndio maana mtu anasikia neno kutabawal anafikiria labda ni kukaa na kubarizi na kupiga soga. Amewaona watu anambia nakuoneni hapo mnatabawal wenyewe, hamna wasiwasi. Sio kutabawal, kutabawa. Tunatumia maneno mengi, tunatumia maneno, utasikia mengine ay arbab, ay arbab. Nini maana ya arbab? Miungu, maana yake miungu. Arbabun mutafarriquna khairun amillah. Sasa usitumie misamiati bila kujua imetoka wapi. Hiyo ni bid'a kubwa. Lazima upate kujua hivi vimetoka wapi. Sio kila tunachokuja tunakipokea. Lazima ufanye analysis, ufanye observation. Basi ukiwa na mke ambaye ndo mwanzo sasa, kuwa na stahimilivu na subira, kwa sababu majanini watakwambia usikubali, piga bomu kwanza, kwa sababu ukiingia kule unatakiwa usifikirie chochote, wewe unafikiria yale mambo tu basi, una concentrate, maana utashindwa, utapata aibu. Basi anapiga bomu kweli. Na muombe Mungu sije ukaripuka tu siku moja, maana ukiripuka itakuwa matatizo. Sasa akiingia pale akili ziko nne kichwani. Yeye anatamani nyinyi mtaondoka saa ngapi, afunge milango, aanze. Unaona kama sasa anasema yupo bwana mmoja alioa, alimkamia vibaya yule mwanamke, akisema leo ataniona. Akiingia ndani ya nyumba akafunga mlango haraka haraka, akavua mashati yake na maguo yake. Yule mwanamke maskini ndo mwanzo anamuona mwanamume, akaona mambo yalivyo, akasema la haula wala quwwata illa billah, akapata upenyo, akafungua mlango, hajarudi tena mpaka kufa kwake, wala hajafanya kitu chochote. Basi akamwambia, mwambieni mchumba wangu mimi ndo mwanzo chuo changu cha kwanza. Wale wakamwambia, yule akasema itakuwaje, si mumewe alikufa juzi juzi? Na wengine wanasubiri tu mume afya akaue. Akamwambia, naam, mimi nilifiwa na mume wangu, lakini nilipofika katika ndoa yangu ile, mume wangu alikuwa hajiwezi, mume wangu alikuwa mgonjwa, kwa hiyo nilifikia mimi kuuguza tu, na nilipouguza alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amechukua amana yake. Hakupambana na mimi mume wangu kwa haki yake hata siku moja. Kwa hiyo mimi bado ni bikra, hajanigusa mtu. Ndio maana yake. Yani alifikia pale kwenda kuuguza tu, na yeye alikubali, ndio. Wa in kunna kullu nisa mithla hadhihi lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Anasema ingelikuwa wanawake ni kama hawa, basi leo tungesema an-nisa'u qawwamati 'ala ar-rijali.
Lakini bado tabakia vile vile, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Kwa sababu gani? Alikwenda akakuta tabu, akauguza, lakini hakuondoka, akasubiri, akavumilia. Wa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi. Akauguza mpaka akachukua roho yake Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Hata siku moja hawa wetu hao afiki aone anaumwaumwa, kumbe mwanamume mwenyewe haishi kuumwa kwa heri, na akikuaga una bahati. Mara nyingine unaweza kukuta barua tu, mimi nimeondoka. Nini? Huishi kuumwa. Naam, lakini yule alivumilia mpaka akamhitimisha, na baadaye akarudi nyumbani akasema sawa, kumbe nimepata mwanamke kheri bora, mashaallah. Akarudi nyumbani, harusi ikafanywa. Kweli yule mume akawa na wasiwasi, lakini ni kweli. Lakini mwingine anaweza kuuliza, mwanamke akiolewa, ikiwa mumewe atakufa bila kumuingilia, ina maana ana kaida? Mbona umetaja eda? Naam, ana kaida, kwa sababu Qur'an inasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale wanawake ambao hamkuwapa mahari, wale wanawake ambao hamkuwaingilia baada ya kuwaoa, wale hawakai eda ya kuachwa. Ile eda ya kuachwa hawakai kwa sababu hujamuingilia, lakini eda ya kufiwa anakaa. Eda ya kuachwa hakuna. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhun min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Enyi Waislamu, mkiwaoa wanawake na mkiwaacha kabla ya kuwaingilia hawana eda. Kwa hiyo mwanamke akiolewa akiachwa bila ya kuingiliwa hana eda, siku ya pili anaweza kuolewa. Lakini akifa mumewe atakaa eda kwa kuheshimu kile kifungo cha ndoa tu, hata kama hakuguswa kwa kuingiliwa, atakaa miezi 4 na siku 10 kwa ihtirami ya kile kifungo cha ndoa, ribat ambayo ilikuwa ni aziza ale, atakaa eda nao. Basi Mtume yule bwana akangojea siku ile kwa hamu kubwa. Kweli alipoingia ndani akaweka mkono akamwombea binti mke wake. Alipoingia ule wakati bwana harusi husema ya lailu tul ya naumu zul ya subhu qif la tatlu'i. Akaona kweli ni bikra, hajaguswa na mtu. Basi akakoga haraka haraka akakimbia nyumbani kwa wakwe zake, akachukua na msare mpya, akachukua na mazawadi chungu nzima, akaenda akamwambia mkwe wake, usitoke na kilemba hicho, usitoke na kanzu hiyo, kwanza vua. Akampiga kilemba kipya, akampa na msare mpya, akampa na zawadi. Mkiwakuta watoto wa watu mabikra baada ya kuwaoa, wapeni zawadi. Lakini siku hizi kuna hatari, kwa sababu yuko mwanamke mmoja alisema yeye alikuwa kazi yake anatengezea wanawake ambao wamekosa bikira bikira mpya. Hichi ndo kiama sasa, kwa sababu marehemu Sheikh Ali Himidi alisema siku moja, aliniambia, mwanangu, ingelikuwa dunia ni daladala ningeshuka nikasubiri nyingine, lakini ndo tuko hapa hapa, itabidi ndo twende hivyo hivyo. Lakini kuna hatari, dunia hii ina hatari kubwa. Lakini kwa hakika anahitajia mwanamke alojistiri, akajichunga, akakaa vizuri, anahitajia zawadi, anahitajia zaidi ya zawadi. Basi aimanuhum fa innahum ghairu malumin, kwa wake zao au walowamiliki kwa mikono yao ya kuume, yani masuria. Fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika fa ulaika humul adun. Mwenye kutafuta baada ya hapo tena, sio kwa mke wala sio kwa mume, huyo amepita mipaka katika kuutumia uchi wake na tupu yake. Walladhina hum, na wale ambao kwamba liamanatihim, amana zao, wa ahdihim, na ahadi zao, raun, wanazihifadhi amana. Akiaminiwa mtu katika amana anakuwa ni mtu mwenye kufanya uadilifu, na ahadi akitoa anakuwa mtu mwenye uadilifu. Kisha mwisho akamalizia Mwenyezi Mungu, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale wenye kuhifadhi sala zao. Ameanza kwa sala akamalizia kwa sala. Kama katika saum Mwenyezi Mungu alianza kwa takwa akamalizia kwa takwa, la'allakum tattaqun. Mwisho katika aya za saum kule Nasema alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajri thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi tilka hududullah fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Taqwa mwanzo, itakuwa mwisho. Na hapa sala mwanzo, kisha inafunga faili. Sala khushu na sala kwa kuhifadhiwa. Sayyidina Said ibn Musayyib siku alikuwa anatoka roho, binti yake alilia sana, akamwambia binti yangu, la tabki, usilie, fa wallahi nakuapia, mundu 40 sala, mundu 40 sana, miaka 40 imepita, fi hadha almasjid, katika msikiti huu wa Mtume, ma fatatni takbiratul ihram, sijakosa takbiratul ihram miaka 40 katika msikiti huu wa Mtume. Miaka mingapi? 40 sana. Bali Sayyiduna A'mash, jina lake anaitwa Sulaiman ibn Mahran ibn A'mash, anasema kuwaambia watoto wake, laqad amdaitu 60 aman, nimefika miaka 60, wama fatatni salatu aljamaa, sijakosa sala ya jamaa hapa. Mnashangaa hayo ndugu zangu. Isomeni historia ya Muhammad al-Fatih, kijana kama sisi, bali zaidi ya sisi, kwa sababu umri wake alipoisikia hadithi ya Mtume ile tuftahu al-Qustantiniya, kuna hadithi inasema itafunguliwa Qustantiniya. Qustantini ndo nini? Byzantine, Turkia. Mtume alitanabba akasema hii nchi itakuja kufunguliwa, hiyo nchi ya Kiislamu. Kisha akalisifu jeshi lake akasema, naimal jaishu jaishuha wa na'mal amiru amiruha, jeshi zuri litakuwa hilo litakalofungua Konstantini, na amiri bora atakuwa huyo atakayefungua Konstantini. Kijana alipoisoma hadithi hii Ahmad Muhammad al-Fatih akasema, natamani niwe mimi huyu alosifiwa hapa. Mtume kishakufa zamani, ni juzi tu, wakati Daulatul Uthmaniya inasimama, Ottoman Empire. Na Daulatul Uthmaniya sisi sote tunajua ndo dola ya mwisho katika dola za Kiislamu. Imeanguka katika mwaka 1923 baada ya kuingia Mustafa Kamal Ataturki, Turkia ikawa ilmania, hakutambulikani. Ndo dola ya mwisho katika Uislamu. Ndo wenyewe hawa kina Muhammad al-Fatih aliingia katika Uturuki akitaka kuifungua Konstantini. Miaka 18 anaongoza jeshi kama Usama ibn Zaid. Alipoingia katika mji pale Uturuki, Istanbul, Aya Sofia, ambapo kuna msikiti mkubwa pale, akaingia Muhammad al-Fatih, salatul fajri wameshaifungua Turkia. Watu wanaulizana ni nani atakayesalisha? Wakasema kiongozi wetu asalishe, ambaye ndo kamanda na ni wewe, japo ni kijana miaka 20 sasa. Muhammad al-Fatih akasema la, asalishe mtu ambaye hajakosa sala ya alfajiri kutokea ilipokuwa wajibu juu yake. Watu wakasema ni nani kati yetu sisi? Hii sio jili ya masahaba, ni century ya 14, ni hapa hapa juzi juzi tunazungumzia. Ni nani huyu? Katafutwa tafutwa, hakuna. Kuna mwingine kakosa alfajiri 100, mwingine 1000, mwingine ngapi? Sijui sisi itakuwa ngapi. Inna lillah. Kisha Muhammad al-Fatih akaonekana analia kwikwi, machozi yanamtoka kijana. Akaulizwa, ma yubkik? Salli bina, tusalishe, salisha wewe, kwa nini unalia? Akawaambia, wallahi ma fatatni salatu alfajri mundhu an wajabat alai, sijawahi kukosa sala alfajiri kuanzia ilipokuwa wajibu juu yangu. Sijawahi kukosa salatu alfajiri, sijawahi kukosa salatu alfajiri kuanzia ilipokuwa wajibu juu yangu. Yani kuanzia ilipokuwa ni kijana baligh, hajawahi kukosa salatu alfajiri. Muhammad al-Fatih ameifungua Uturuki na historia yake ni kubwa. Ningekuwa na wakati ningekuelezeni kwa kirefu. Wadhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Mwenyezi Mungu amwendee rehema nyingi sana marhum Saleh Qad Aflah. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanati wa in kana musian fatajawaz an sayyiati. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina ya alima as-sirri minna la ta'tik as-sitra 'anna wa'afina wa'fu 'anna wa kullana haythu kunna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya Karim tub alaina waghfir lana wa liwalidina warhamna wanzur ilaina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho inshallah tutakuwa tena hapa hapa Masjidus Salam.